Mumechelewa, tumechelewa. Unamchagua mbunge, akienda bungeni, badala ya kuuliza maswali anafunga bandage mdomoni. Wananchi wa huku unahitaji barabara, unahitaji maisha, unahitaji vituo vya afya. Mbunge uliyemtuma kwa gharama kubwa ya kura yako amejifunga mdomo. Wale waliofungua midomo wanagawana bajeti wao, wanawaacha ninyi watoto yatima. Ninyi wenyewe wananchi wa hapa Kilimanjaro na Moshi ni mashahidi. Palitokea ugonjwa wa korona dunia nzima, dunia nzima, watu wamekufa maelfu. Tukaambiwa Afrika maiti zitakuwa zinaokotwa barabarani. Katika mtihani mkubwa nilioupata ulikuwa ni huo katika uongozi wangu. Tukawa tunaambiwa watu hawatakiwi kutoka nje. Kwa hiyo wewe kama ni mamalishe, maisha yako unasomesha watoto kwa kuuza mchicha au kuuza uji kwenye genge, usipotoka nje utakula nini? Wewe ni dereva wa bodaboda, unaambiwa hutakiwi kwenda kubeba mtu, hata utakayembeba inawezekana akawa na korona, akipiga chafya tu unasahau kuweka gia ya bodaboda, mnaanguka. Tukaambiwa wewe ukiwa na shamba lako hutakiwi kwenda, hata kama una mibuni yako kahawa hutakiwi kwenda, unatakiwa uji lock down. Ukiwa kwenye msikiti usiende kuswali, Mola wako usiende kumlilia shida zako. Ukiwa kanisani, uwe askofu au padri au mchungaji, huruhusiwi kwenda. Tukaambiwa hata kama unataka kucheza mpira, wewe ni mwana mazoezi, hutakiwi kwenda kucheza mpira. Tukaambiwa hata ukiwa na watoto wako shuleni, hakuna kuwapeleka shule, vyuo hapana kwenda huko. Naomba ndugu zangu wa Moshi na Watanzania, mtafakari maisha ya namna hiyo. Wewe ni rais na una watu milioni 60, watu wako wafungiwe kwenye nyumba. Wewe ni dereva la basi, hutakiwi kuendesha basi, kajifungie. Unahitaji watalii, hakuna kwenda kuwaonyesha watalii mlima Kilimanjaro ukapata pesa. Ndege zetu ilibidi tusimamishe. Yalikuwa maisha ya ajabu. Mategemeo yangu yakawa ni Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wawe wamekaa kule wanipe ushauri mimi nifanyeje kwa Watanzania, niwapeleke wapi Watanzania katika janga hili la dunia. Wakati natafakari hivyo, kila siku unaona watu kwenye TV wamekufa elfu ngapi, nchi fulani ya Ulaya wamefika 20,000. Hayo ndiyo yalikuwa maisha. Hebu jiweke wewe Mtanzania kwenye maisha niliyokuwa nayo. Wakati ninasubiri kupewa ushauri na bunge, wabunge ambao wamechaguliwa na watu, nikaona wanatoka bungeni wanakimbia. Mliwaona waliokimbia bungeni ni wa chama gani? Wao kwao maisha yao ni mazuri zaidi kuliko maisha ya watu waliowachagua. Wakaliacha bunge, badala ya kukaa kule hata kupanga mpango maalum wa kutengeneza fedha za kuwasaidia waliowachagua. Ni watu wa binafsi, hawakujali maisha ya watu waliowapigia kura.
Hawakujali maisha ya watu maskini, watoto, wakina mama, wazee waliosimama barabarani na kuwapigia kura. Ninawaambia ndugu zangu, waliobaki kule bungeni mnawajua walikuwa ni wa chama gani. Walivumilia maisha yote wakiongozwa na spika ndugu Ndugai, na tukawa tunawazungumza nao, lakini nikapata pia ushauri mzuri, nikazungumza na viongozi wa dini, nikawaomba Watanzania, hatuna mwingine wa kumlilia, hakuna mwingine atakayetusaidia, tumlilie Mungu.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando, opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.